Watu watatu wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa katika ajali ya lori la mizigo lenye usajili wa namba T 956 DNJ iliyotokea mnamo tarehe 7 mwezi wa pili 2025 katika eneo la Mlima Rusumo, kijiji cha Muruvumu, kata ya Kimobwa, wilayani Kasulu, mkoani Kigoma, baada ya breki kushindwa kufanya kazi, jambo lililosababisha lori hilo kupoteza uelekeo na kupinduka katika korongo. Akizungumza katika eneo la ajali, mratibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kigoma, Kamanda Michael Maganga amesema kuwa waliofariki katika ajali ni dereva wa lori hilo, msaidizi wake na mlinzi aliyekuwa akilinda vifaa vya ujenzi katika barabara hiyo.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Msaidizi Michael Maganga, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wilaya ya Kasulu. Mnamo saa 7:31 tulipata wito wa tukio la ajali ya gari. Gari hilo lenye namba za usajili T 956 DNJ Kibini, lakini pia tela lake usajili wake ni T 610 ADH. Ajali hiyo imekuja kutokea katika eneo la Mlima Rusumo. Ajali hii pia imesababisha majeruhi mmoja na vifo vitatu. Majeruhi huyo anajulikana kwa jina la Daniel Onesimo Gabriel, umri wa miaka 27. Lakini waliopoteza maisha ni watatu. Wa kwanza ni Nestori Boniface ambaye ni dereva, umri wake ni miaka 38, na marehemu wa pili Medrand Asheri Bakunda, umri wa miaka 19. Lakini pia watatu anajulikana kwa jina la Musa Medastus Muhoya, umri wa miaka 29. Huyu alikuwa ni mlinzi katika eneo la mradi wa ujenzi wa barabara ambapo ajali hiyo ilitokea. Walioshuhudia wametoa taarifa ya kwamba ni kufeli kwa breki za gari hilo kwa sababu eneo hilo lina mteremko mkali sana.
Kwa upande wake, daktari wa hospitali ya mji wa Kasulu ndugu Jafari Nawabu ameeleza namna alivyopokea miili na majeruhi waliopatikana katika ajali hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Jafari Nawabu Makombe, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji Kasulu. Mishale ya saa 7 tulipewa taarifa kwamba kuna ajali ya gari ambayo ni Scania imeanguka. Kwa hiyo timu yetu ilienda na walipofika walikuta kuna watu watatu ambao walikuwa wamebanwa katika hiyo sehemu, na walipokuja kutuletea majeruhi, kwa hiyo tuliweza kupokea mmoja ndio alikuwa majeruhi, ila wawili walikuwa wameshafariki. Wote ni wanaume, na ambaye yupo hai ameshatambuliwa na ndugu zake, na ndugu zake wapo, na hii miili miwili yote pia imeshatambuliwa na ndugu zao.
Aidha, Charles Paulo, shuhuda wa ajali, ameeleza namna alivyoshuhudia ajali ilivyotokea.
Kwa majina naitwa Charles Paulo Buyambo, ni operator katika kampuni ya ZCC. Ajali ilitokea mida ya saa 6, saa 5, saa 6 kasoro. Ajali ilitokea ilinikuta mimi niko nje ya mashine yangu. Ghafla nilisikia kelele, watu wakipiga kelele na kukimbia. Kuangalia tukio nikakuta ni gari inasemekana imefeli brake. Sasa baada ya hapo ibidi na mimi nilikuwa na rafiki yangu mlinzi pale tunapiga story, kwa bahati mbaya akagongwa, mimi nimekaa kwa pembeni. Kwa baada ya hapo tukio zima ndo kikosi cha uokoaji kaingia kazini na kuanza kutoa baadhi ya miili pamoja na watu majeruhi. Ni mimi nilichokishuhudia ni kimoja, sijajua sasa watu wengine bado wapo wazima, ila na mmoja ni mzima na alikuwa anaongea. Kwa kuna mwingine ambaye ndo tunasubiria majibu kutoka kwa wataalamu zaidi.